Wadudu hawa hawa usiwane, wananyonya wanaingia mpaka masikioni.
Mm. Mm. Ni wadudu hao.
Hawa
Mm.
si hapa vidogo dogo, ikikaa wiki mzima wanakuwa wanene, kwa sababu wanamnyonya usiku na mchana.
Mm.
Kujikwangua hawa wadudu watoke hawezi. Unaona eh?
Sasa unamsaidiaje?
Hii unachukua dip unaweka kwenye solo, kama vile unaua majani, ile solo la kuua majani kwenye shamba, unampuliza hivi, unaingiza tumboni humo kwenye maziwa, kwenye mkia huu huu mpaka inaloana huu, si unaona humu wanaingia humu
Mm. Mm. Mm.
kwenye masikio, namwogesha mpaka fanye nini, wadudu wale watoke. Basi unapomuona huyu mwanawe hivi, mwili si unameremeta hivi, na huyu mama yake akiwa amekula majani sehemu nzuri, naye atakuwa anameremeta kama huyo ng'ombe.
Mm. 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 Lakini sasa ombi lako ni nini labda kwa Rais na Wizara ya Mifugo?
Mimi hilo ndio neno. Sehemu hizi kwa kweli waangalie sana mifugo, kwa sababu huu mfugo huu si wa kwangu, si nimeshamkamua. Nikiuza mjini, wale watoto ambaye hawana wamama, ambao wamezaliwa mama zao wameenda mbele za haki, si wanakunywa haya maziwa? Mimi nanufaika na wale waliokuwa hospitali wananufaika. Wizara isimame, huu ndio mfugo wa asili. Unaona mama, hii ni mfugo wa asili. Mimi nilipozaliwaga aliseti nilikuta inalimwa asili sana karanga. Unatwanga unaweka kwenye mboga, mboga ile inakuwa tamu, nazi inakuwa tamu. Hizi vyakula vingine vidogodogo ambaye sasa hivi vimezuka, sisi hatujakulia. Kama hakuna mafuta ya kula, unatwanga karanga unaweka mboga, mboga inakuwa nzuri. Huna karanga, unachukua maziwa unaweka kwenye mboga, mboga inakuwa nzuri. Kitu hiki sasa hivi tukisema kiwe hamna, tunaathirika wengi, kwa sababu utakuta mtu ana vidonda vya tumbo, lazima apate kikombe isafishe vile vidudu vya tumbo. Hii ng'ombe ni tiba mojawapo. Kiwa macho yanakuuma, kinywa maziwa yake, macho haya inapungua, lazima itaona hii.